Hey, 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 Senior. Senior and Mark. Mumesema aje? Yani, I love you people for free. I love these two guys for free. Manake naona kama huyo pastor ako na nguvu mingi. Mungeleta Kelvin hapo ndani pia. Eh? Kelvin pia abae kakanzu na tupeke kitambaa. Eh? Munyorose ng'ombe. Ng'ombe amefura tumbo na damu za watu na kunyanyasa watu. Sasa hapo umefanya kazi poa. Na kitu ambayo imenichekesha zaidi, Dave, you made my day. Umenivunja ribs. Umenivunja mbavu Dave leo. Dave, nimekupenda for free. Unasikia huyo? Yaani Dave anauliza huyo pasta, kuna mtu umejua mtu anaitwa Dave? Alafu nasema huyu Dave tukimpata tutamfanya nini? Ati huyu Dave tukimpata tutamtoa kafara yeye. Najui Dave yuko hapo. I don't know venye imeendelea, lakini umefanya kazi safi na Mungu akubariki. Continue helping the society. Don't leave that job. Unafaa kufanya hiyo kazi na unafanya kazi hata zaidi ya DCI. Hata mimi mwenyewe nilikwambia umenishinda na you kuna akili ile ya King David, eh? Unajua ile King David? Sasa we ni huyo sasa. Na kwa hiyo kiwango. You did it nice na Mungu akubariki na najua kila kitu imeenda sambamba na umeenda kuchelewa, lakini najua kila kitu imeenda sambamba na Mungu azidi kuwa na wewe na upate kazi zaidi ya hiyo unafanya. Pata kazi zaidi ya hiyo unafanya. Unafaa kuwa na kazi kwa government na we you need to be even EACC, not even a DCI. You need to be EACC. Juu your tricks is too high. Is too high. The approach perfect. Eh? Your approach are perfect. The way you talk is perfect. You know, yeah, hii kazi umesomea ni kama umeendea class. No, kila mtu, kila kitu Mungu ndio wanga wanaweka, anaweka zina happen. Mungu alijua mtu kama wewe atazaliwa na saidie society wenye anasaidia saa hii. Mimi nimekupenda Dave for free, siwezi kukudanganya my friend. Hiyo wewe na Mark, Mungu azidi kukufuatia. Wale nguvu ya shetani wanasema hao watu ashindwe katika jina la Yesu. Wewe Mungu akuwe na wewe na Mungu atakulinda. Wewe unajua tunakuombea Bwana Dave. Tunakuombea Mungu azidi kukupea nguvu na akili zaidi ya kufanya hii kazi yako. Wengine Dave wanadhani wanajua niko wapi, niko mbali, niko mbali kidogo. Leo niko mahali ambayo tofauti. Unajua hii miti? Hii miti wangapi wanajua hiyo miti inapatikana Garissa hii miti na hizo side za Lamu, Makilifi, Kilifi, Malindi. So my fans, muombe Dave, Mungu azidi kumbariki, Mungu apee akili zaidi. Manake unajua huyu pasa anasema hajai shikwa. Na nimeona hiyo fence yake, hiyo fence ni kama fence ya wao wamefura tumbo na damu za watu. Alafu huyu pasa ni kama amependa warembo sana. Warembo ndio ana deal nayo kabisa. So this is so much dangerous. Manake hiyo mkono ambayo nani ameanguka, huyo Mpizi Tycoon ameanguka mkono mbaya kabisa. Ameangukia mkono mbaya hata kuliko Champe. Champe inayojua wale hawakuwa busy na yeye, Dola hakuwa busy na yeye, hakuwa na shida na yeye. Lakini sasa hii mkono ameangukia ni mkono mbaya, na kama mtaharakisha wanaweza ua huyu jamaa, anaweza mtoa kafara. Sasa muharakisheni atoe Champe, atoe huyo kijana, alafu huyo jamaa sitolewe. Huyo jamaa akishapata huyo Tycoon, yeye I wish ningekuwa hapo. Nini niko mbali bwana, msinilaumu bwana, sifanye siende kusaidia Dave. Nitaanza aje surely? Na unaona mtu ako na mtu ambaye amesainiwa aende afanye kazi. Unajua huyu saa hii ofisa Mark ni ngumu, ni ngumu kufutwa kazi. Siwezi enda tu bara match. Unajua hii kazi ya serikali unafuata sheria.
Ni kazi ambayo inafanywa na wale wamesoma law. Sasa siwezi amuka tu mbugulu naenda kusaidia mtu na mnaona ako na Freddy hapo. Wale wananichukia sijui siende mbona sisaidie Dave, mnanichukua bure. Mnanichukia bure. Maana yake mimi niko na hasira mingi, niko na hasira mingi, niko na hasira mingi ambaye mimi ningewekwa huko nikae huko sasa nifanye hiyo kazi huko. Nipate na Dave, mimi ningesaua watu kitambo. Na kupata na makosa ningesapata ile kitataka bunduki pap na kuchapa bunduki. So nyinyi msinilaumu, Dave atapata, Dave ako na Mungu. Dave tunamuombea kila kitu itakuwa sawa. Sasa msijali please fans. Kuweni mpole, wacha Dave afanye hiyo kazi venye anafanya, anaendelea nayo, kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, let's meet the next episode for more clarification. Otherwise, thank you.